Kwingineko, kamati ya kitaifa ya kutafuta amani na kutatua mizozo imezitaka jamii za wafugaji katika bonde la Ufa kukoma kuwatumia vijana maarufu warani kuendeleza uhasama katika wizi wa mifugo kwa mtutu wa bunduki. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Bonde la Ufa limegeuzwa kuwa ngome ya uvamizi wa wizi wa mifugo tangu jadi, hali ambayo imekuwa ikichochea uhasama miongoni mwa jamii za wafugaji. Vijana wenye umri wa kuoa maarufu warani wakituhumiwa kuendeleza uvamizi wa mtutu wa bunduki na kusalia kuwa mwiba wa kuwafikia amani na utangamano.
It is the young boys, commonly known as Morans here, who are utilized or they initiate on their own issues that affect peace and conflict management. So the youth were saying, drop the guns, drop the weapons, take up the pen and the book. That is where a lasting solution to peace is in the North Rift.
We have been having active conflict in Samburu County in the three sub-counties, and the most affected part is Samburu Central, along the Malaso-Amaya belt, where communities have been displaced. Farms are not being attended by the farmers because of banditry. Also, the schools have been affected in terms of education. Some schools have been closed, some have enrollment gone down.
Viongozi wa kisiasa wamejitolea kuendeleza vikao vya hamasa mashinani ili kukomesha kadhia hiyo.
We are working very closely with our national government security team here, the other stakeholders, by ensuring that we engage with our communities, that they should not go raiding, that they should just go to schools. We are helping them by doing frequent meetings with them.
Kamishna wa kaunti ya Samburu John Cheruiyot amesema vita hivyo vitafanikiwa endapo wananchi wataendelea kushirikiana na serikali kurejesha bunduki haramu wanazomiliki kinyume na sheria.
Now, on matters to do with legal firearms, on the side of East where we are, we are happy that people are surrendering firearms, and that is a positive way. And we want to encourage and ask the community, those who have firearms, to surrender. But for those who are using, or those who are using firearms on the highways to attack or injure people, we are warning them.
Kamati hiyo inaendeleza vikao vya siku 4 kwenye kaunti ya Samburu kuzungumza na wenyeji ili kutafuta suluhu ya tatizo hilo.
Matumaini ya wengi ni kuwa wadau wote wataweza kushirikiana kwa pamoja katika kushinikiza kuafikiwa kwa amani katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama na uhasama wa kijamii. Boniface Barasa, Runinga.